Alladhi ja'ala yawma al-jum'a min asyadi al-ayyam wa as'adiha wa ja'ala fiha maw'izatan wa tadhkiratan lilmu'minin. Wa salawatu rabbi ma'a salamihi ala habibihi wa safihi wa khalilihi wa khirati khalqihi Sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال تعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وقال عليه الصلاة والسلام: من أعان على ظالم ولو بشطر كلمة كان شريكا له في الإثم. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, khutba ya leo unwani yake au makusudio yake au hadafu yake yatutahadharisha na kutuonya mambo ambayo yako mbele yetu. Aya ya Mwenyezi Mungu yatuambia qu anfusakum, ziokoweni nafsi zenu, ruhu zenu, ziwiliwili zenu, wa ahlikum, na watu wenu, minan nar, muziokowe na moto, moto ambao sifa yake waquduha an-nas wal hijara, chenye kuwashiwa ule moto chenye kuwashiwa au kuni zake ni wanadamu na mawe. Moto hatutaki kuusifu una sifa aina gani, lakini yatosha tulivyoambiwa kwamba ile tete moja ndogo ya moto wa Jahannam, tete ndogo ile ya moto wa Jahannam, lau itawekwa katika jabali kubwa katika ulimwengu lililoko, basi tete ile itayayusha jabali ile mpaka katika ardhi ya Sabaha. Je, utaweza kustahimili ndugu yangu utiwe ndani ya moto? Na si tete ya moto utatiwa ndani ya moto? Basi Mwenyezi Mungu atuambia tuziokoe nafsi zetu, tuwaokoe na watu wetu na moto ambao wenye kuusimamia ni malaika wenye hasira wakali, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lolote wanaloamrishwa. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia wala tarkanu, wala musiwategemee, wala musiwapige makamama, wala musiwakurubie watu wenye sifa dhalamu anfusahum, wenye nafsi zao kudhulumu watu, watu ambao sifa yao ni kudhulumu tu, hakuna maslahi wanayofanya. Fatamassakumun nar, Mwenyezi Mungu atuambia malipo yenu Mkiwategemea watu kama hao, na nyinyi mutaingia motoni, utawapata nyinyi moto, wala hakuna yoyote atakayewanusuru na moto kama huo. Na Mtume salawatu rabbi ma salamihi akatwambia, yoyote manaana ala dhalimi, yoyote atakayemsaidia mtu ambaye ni dhalim, kazi yake ni kudhulumu, walau bishatri kalma, japokuwa kwa kipande cha neno, si neno zima, si kampeni yako, si pesa zako, si udanganyifu wako, wewe ukamsaidia kwa kipande tu cha kilma, basi Mtume akwambia utashirikiana na ule dhalim katika madhambi atakayoyapata. Lengo ya aya kama hizi na hadithi za Mtume, kuna tsunami inakuja mbele yetu, kuna tsunami mbele yetu yaja, kama ile iliyotokea wapi, sijui Indonesia, sijui wapi kule, ile ni sahali, lakini tsunami hii ndio iliyoko mbele yetu itamtia mtu katika kari jahannam, katika kidimbi au uketo katika moto wa jahannam. Tsunami hii inaokuja, tumebakiwa na miezi miwili ikiwa sikukosea, au mitatu, miwili tu na kitu kidogo, tuko katika hali ya utaguzi. Tuko katika hali ya utaguzi. Utaguzi, kura haikatazwi katika sharia. Sharia imeweka kura. Katika Qur'ani iko kura, Mtume ameeleza kura, Mtume amepiga kura, lakini ni kura aina gani, au ni utaguzi namna gani uliofanywa, au ni utaguzi wa nini, au ni utaguzi kwa utaratibu gani? Utaguzi au kura ni jaiz, lakini katika mambo ya kidini, katika mambo ya maslahi ya muminina, katika kuendesha maendeleo ya Waislamu na binadamu na kuendesha mambo ya nchi zao, yaruhusiwa kura. Katika dini kupigwa kura, katika maendeleo ya watu ya Kiislamu kupigwa kura, katika habari zote ni mubah, ni jaiz kupiga kura. Lakini hakuna kura katika maasiya, hakuna kura katika maasiya, ni haramu. Mfanye kipote, mwataka kudhulumu watu, mtague watu, wadhulumu watu, wanyang'anye watu, hiyo hakuna katika sharia. Iangalie kura hii inayopigwa yaleta natija gani katika Waislamu, yaleta natija gani katika dini, yaleta natija gani katika miji yetu, yaleta natija gani katika mujtamai wetu wa Uislamu. Hiyo ndiyo kura. Lakini leo ende tukatague viongozi ambao ni madhalimu wote, si Muislamu si kafiri, wote madhalimu. Hakuna hata mmoja ambaye wasimama kupigania Uislamu. Hakuna mmoja ambaye husimama kutetea Waislamu. 99% ni madhalimu. Pengine hata kuna mmoja naye pia atakuwa ni dhalimu, madamu ameshirikiana na wale ambao madhalimu. Kura ni kitu chatakikana, lakini je, tuifanye ile kura kwa utaratibu utakao sharia? Lau wakubaliana Kenya yetu nzima hii, wabunge wote Waislamu na Waislamu wote wawape kura watu kama wale, na wakaingia bunge watutetee, hapo ni jaiz, hapo ni sawa, hakuna makosa. Lakini hawa wanaoingia huwasaidia wale makafiri katika kutumaliza.
Hao Waislamu wetu wa urongo na kweli wanapoingia kule bunge huwasaidia makafiri katika kutumaliza, ikiwa nkipesa nkinini, kwa vyovyote watatumaliza. Hakuna mbunge yoyote ambaye atasema mimi nakataa, sitaki ubunge ama mimi natoka katika bunge, hamkubali mambo ya Uislamu. Hakuna. Ikipigwa kura ndani ya bunge, naye aunga mkono. Ikitengenezwa license ya baa, lazima saini. Akipasisha ushuru, na yeye atakubali. Kila uchafu unaofanywa ndani ya bunge, yeye anakubali. Hakuna mwenye kupinga. Ukitaka kujenga hujengi mpaka unipe kitu fulani. Ndio Uislamu uliposema namna hii. Ukitaka kulima hulimi mpaka unipe kitu fulani. Ukitaka kufanya biashara huwezi kufanya biashara mpaka unipe kitu fulani. Hizi ni dhulma. Imekuwa hadi ya zile dhulma. Hakuna mahakama yoyote, si ya kadhi si ya kafiri, zote ni dhulma tupu. Leo utakwenda CPK, hati ni chama cha Waislamu, baraza la Waislamu, utake certificate au marriage certificate, cheti cha kuolewa. Nimekwenda mimi mara mbili, kifika kule kaambiwa bana, zeti hakuna na hazitarajiwi ile baada ya miezi miwili mitatu. Sasa mfanyeje? Kuna naibu kadhi mwingine anazo, lakini mwenyewe asema ataka 5,000. Huyo ni naibu kadhi. Marriage certificate shilingi 75, imepanda imepanda na ime 1000. Shilingi 5,000 za nini utakazo? Na kitabu umepewa bure, hukununua. Shilingi 5,000. Katoa 5,000. Ule mtu ni mgeni, atakwenda zake Tanzania, hawezi kuchelewa. Akatoa 5,000, akapewa marriage certificate. Kenda na mtoto wangu, binti wa ndugu yangu, nimemwozesha mimi huko huko CPK baada ya miezi mitatu. Ah bana, nataka marriage certificate. Ah bana, hazijaja. Lakini kuna nyingine mwenyewe ataka 5,000. Sasa hii ndio Uislamu. Na Mtume asema laana Allahu arrashi walmurtashi, Mwenyezi Mungu amlaani. Hii ni dua Mtume amwapiza arrashi, mwenye kutoa rushwa, walmurtashi, na mwenye kuhongwa, mwenye kuhonga na mwenye kuhongwa, wote watalaaniwa. Kisa twasema twapiga kura, tutague viongozi. Hizi nakwambia, hiyo CPK nimekwenda mimi mara mbili, ni haki namna hii? Hata Mwenyezi Mungu atufanya atakalo hapa hapo ulimwenguni, bado akhira. Wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, adhabu ya akhira ni kali zaidi na ya kubakia milele. Sasa wiki mbili zilizopita nilikuwa nenda town, kapita kona ya Swalihina pale, pana ofisi ya mbunge pale, kumejazana wanawake na mahuni wamejaa tele. Kashtuka mimi, kuna nini? Basi jamaa kanambia ngoja mbunge pale, nataka kutoa senti. Kenda zangu town, mimi mwenyewe nayashuhudia hayo maneno. Kirudi wanawake wa Kiislamu wamejifunga kibobwe, wamefunga nguo ya kiuno, huteza na ile sijui sijui nini lapigwa, huteza katikati ya barabara, akasiyatun ariyatun, chupu zenye madera sijui wenye vikando za magoti zenye za kwenye mapaja, kukatika tu barabarani, wake kwa waume. Ni haki? Wanawake wale wa Kiislamu wameolewa na Waislamu. Leo Wende wakateze ariatu kasiyatu katika mabarabara, katika kushangilia dhulma, watapewa 300, watapewa 400, pewa 1000. Utaweza kustahimili adhabu yauman fil akhirah? Kula 1000 yako ile, kula 2000, ishi miaka 100, ye kesho akhira utaweza kustahimili moto ile kuteza chupu barabarani na kupewa shilingi 300 400? Leo tumeghafilika, tumeghuriwa na shetani, hakuna anayeshtuka wala kukataza. Wanawake wa Kiislamu wameolewa na waume Waislamu, na mwanamume yoyote atakayemwata mke wake kwenda katika madangiro kama yale ya kuteza chupuchupu, kutezea wabunge au makonsela, mujue the youth hasikii harufu ya pepo, hata harufu ya pepo haisikii. The youth haingii peponi. Na katika moja katika udayuthi ni kumwata mke wako ende atangamane na wanaume ambao si halali kutangamana nao, kisha wateze kwa ajili ya kushangilia dhulma. Man aana la dhalimin walau bishatri kalima kana sharika lahu fil ithm. Wewe mume, mke wako mutakiwa katika kari jahannam, hakuna kutanabahi. Twataka senti senti tu, kisa twasema kura yafaa. Kura yafaa nini? Hakuna kura inayofaa kwa wakati wa sasa, ni ile hubu dunia rasu kulli khatia. Twataka shilingi 500, twataka 1000, utazila siku moja au mbili zimekwisha. Ikiwa ni kura ya maslahi ya Uislamu, ni kura ya maslahi ya miji yetu, ni maslahi ya mujtamai wetu, ahlan wa sahlan, yafaa. Lakini kila mmoja summun bukumun umuyun fahum la yarjiun, hawarudi nyuma. Tutateza, tutateza, tutakula, tutakula, hawataki kusikia lolote. Hii ndio hatari, ndio sanamu inaokuja katika miezi miwili inaokuja. Tutahadharini, tusijaribu kuwawata wake zetu, tusiwawate mamama zetu, mashangazi zetu, mabinti zetu kwenda kuteza mahala kama pale, au kwenda kuhudhuria mikutano ile. Mikafiri kwa minini mitangamana tu, wapigana makumbo huku, huyu ampiga kiuno huyu, huyu ampiga matiti huyu, habari hakuna, washerehekea madhambi tu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa subra, wala hachoshwi na subra. Aina almafar, mutakimbia wapi? Kisha fanyeni mutakayoyafanya, kisha munambie aina almafar, mutakimbia wapi? La wazara ila rabbika yaumaidhin lilmustaqar, kwa Mola wenu viko kwenye matulilio. Haya ni hatari kubwa iliyotukabili na ni wajibu wetu tuzingatie. Ikiwa huwezi kuziwia dola Kenya nzima, lakini Mtume akwambia nini? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe mume ni rai wa mke wako, wewe mume ni rai wa watoto wako. Kila mtu ni mtunga, na kila mmoja ataulizwa kwa nini kumwata mke wako kwenda kucheza katika mambo ya haramu. Mwanamke akiwa na hamu ya kuteza, aingie chumbani kwa mumewe, ajifunge kiuno, amteze mumewe. Si una hamu ya kuteza wewe? Ingia ndani ya chumbani, funga mlango, mtezee mumeo utakavyo, na utapata na thawabu. Lakini leo utoke mabarabarani, mangwade yapigwa, wake kwa waume, chupu, mwasherekea tu, mwasherekea tu. Basi yoyote atakayeshirikiana katika jambo lolote la madhambi ajue sharika lahu fil ithm, Atashirikiana na ule mwenye kusimama katika ile madhambi, yeye atakuwa ni nusu saba kwa sawa, hakuna kupungua kitu. Tuwe na hadhari juu ya wake zetu, tuwe na hadhari juu ya mama zetu na mashangazi zetu na maukhti zetu na banati zetu, tusiwaatilie na tusiwawate suda rebwe tu wafanye watakayo. Kataze mke wako, keti ndani ya nyumbani kwako, huna ruhusa kwenda kwenye mkutano, huna ruhusa kwenda kwenye kura. Zipigwe zisipigwe, shauri yao. Atakwambia lini sasa mimi sikuenda kupiga kura, ama sisi kupiga kura, serikali itapatikana na ipatikane, lakini utakuwa humo katika madhambi wewe. Kweli hata Mombasa nzima tukikataa kupiga kura, kura itapigwa, lakini tutahifadhika na ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika min adhafi al-iman. Huwezi kutumia mkono, huwezi kutumia ulimi, basi tukia kwa moyo wako. Kutukia ni hivyo, wazibilie kila ambaye ni wako, mziwie. Huna ruhusa ya kwenda kwenye mitingi ya makampeni, huna ruhusa kwenda kuteza mabarabarani, huna ruhusa kwenda kupiga kura. Keti nyumbani uangalie Mwenyezi Mungu atakufanya nini. Walau sadaqu ma ahadullah lakana khairan lahum. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tsunami hiyo inayokuja, na atulinde na khizi dunia wa adhabi al-akhirah. Hapa hapa watu watapata khizaya na akhira kutakuwa na adhabu kali. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu kama hizo, atushie tanabuhi, tuamke katika usingizi tuliolala, tusiweke senti senti na hatamu dunia ni kuni za ulimwengu, hazina maana yoyote, ni uchafu wa ulimwengu. Tuangalie mbele, tuendako, tuenda wapi? Twamzika mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja. Kila siku twazika karibu watu 50, 100. Leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho ni yule, kesho ni yule, lakini hakuna kuzingatia. Mwenyezi Mungu atupe mazingatio kwa haya machache. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.